J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, taarifa hivi sasa, kipa mpya wa Young Africans ambaye anaitwa Amas Obasogie kutoka Nigeria, lakini hivi sasa taarifa zinasema ashakwisha kuweza kubadilisha uraia kwamba ni Mtanzania kama ambavyo ilivyo kwa mchezaji Kibu Denis wa Simba Sports Club. Na hivi sasa Young Africans wamemsajili golikipa, lakini amekwenda kwa mkopo Singida Black Stars. Tuko na Mnandi hapa kuweza kujua yeye ana maoni gani juu ya hili. Mnandi, Young Africans washakwisha kusajili kipa Amas na wamempeleka kwa mkopo Singida Black Stars, na Singida wameweka mchakato wa wachezaji takribani wanne kubadilisha uraia. Wewe una maoni gani juu ya hili?
Hiyo ni sehemu ya kufeli maisha. Yaani hiyo ni sehemu ya kufeli maisha. Sasa mchezaji unakuja unasema mimi nabadilisha uraia ili nicheze ligi ya Tanzania, si ndio? Kwa sababu wewe bado hujaanza kuishi Tanzania, ila umekuja kucheza ligi ya Tanzania. Binafsi huko kwako una shida gani? Wewe umekuja kutafuta kazi, fanya kazi, utafute njia kutoka nje ya Tanzania, ukatafute maisha mbele. Lakini unapoona kwamba umekuja hapa ubadilishe uraia ubaki Tanzania, ina maana huko ni kufeli maisha.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel.
Bora ungekuwa umeshabaki hapa kwenye ligi kuu, labda umeshawahi kucheza hapa kwenye hivi vilabu labda misimu mitano sita uko hapa hapa. Ndio kwanza tu from nowhere tu umekuja Tanzania, first tu eti umebadilisha uraia. Sijajua kanuni zikoje za utaratibu wa kubadilisha uraia kwenye uhamiaji. Wao binafsi nadhani watatoa taarifa, nilisikiliza leo michezo kwamba watafanya mawasiliano na wenye mamlaka yao, watatoa taarifa kwamba ni mtu ambaye anatakiwa kubadilisha raia atakuwa awe amedumu kwenye nchi kwa muda gani au taratibu zikoje. Mimi siwezi kulisemea sana hilo, lakini mimi bado niseme ni kufeli maisha, sababu leo sawa wamesajiliwa na hiyo klabu, umepelekwa kwa mkopo. Je, mkataba wako ukiisha utaendelea kuishi Tanzania ama unaweza utataka ubadilishe tena uraia urudi nyumbani kwako? Kwa hiyo mimi ni sehemu ambaye sijaielewa kikweli. Yaani inanipa question mark, yani ananipa alama ya kuuliza. Timu kubwa kama Young African ama Viamba Mkumbe wanamsajili mchezaji wambadilishe uraia ili mradi baadaye awe Mtanzania ili achezee kwao. Kwa hiyo wanaona kabisa kwamba kwa ajili wachezaji wa kigeni wameshashindwa, wanahitaji wachezaji wa kigeni lakini waje kama Watanzania. Sasa hiyo ni kuizalilisha klabu kubwa. Yaani bora hiyo iwe limeombwa kutokea Singida moja kwa moja, lakini kumbe anatokea kwa Viamba Mkumbe afu anaenda Singida kwa mkopo. Yaani wao ndo wanamtengenezea mazingira ya kubadilisha uraia ili baadaye wamchukue akiwa kama Mtanzania. Hii ni aibu. Sawa? Hii ni nini? Hii ni aibu. Yaani ni jambo ambaye halina afya katika mpira wetu wa Tanzania, halina afya. Na sisi hatuna ziki ya watu. Tuna raia kibao katika nchi yetu. Wewe umeambia taifa la Tanzania lina ziki ya raia, nataka raia wawe wengi Tanzania. Si wenyewe inawezekana baadaye tukawekewa target kama Wachina. Sasa hivi kutengeneza watoto mwisho wa tatu tu. Yaani wasizidi. Hapo.
Wewe huoni kama mpango huu utakwenda kunufaika taifa kiujumla, kwa sababu kuna mifano haya ambayo ipo kama Kibu Denis na anaisaidia Taifa Stars?
Sasa Kibu Denis, wakati unamfananisha Kibu Denis, Kibu Denis wakati unasema ametokea huko alipotoka, bado alishakuja hapa, amepita vilabu vidogo na pia binafsi akaona mwenyewe amependelea kuishi hapa, na bado kuna baadhi ya wazazi wake wako hapa. Sawa? Bado kwa baadhi ya wazazi wake wako hapa. Wengine kweli kuko Kongo, lakini hapa bado kuna wazazi wake, kwa pia hapa ni nyumbani. Sasa sijajua kama huyu ana uraia pacha, kama ana mama yake labda yuko hapa, baba yake yuko sehemu nyingine. Sawa, naamini wazazi wake wote wako nje ya taifa hili. Kwa hiyo binafsi ni sehemu ya kufeli maisha kwa huyo mchezaji. Yaani ameshakwama huko alikotoka. Kwa hiyo anataka bora aje kumalizia mpira hapa, aishi hapa, kwa sababu Tanzania ni sehemu ya amani, kila mtu anatamani kuja kuishi Tanzania. Lakini sisi hatujawa na ziki ya raia, bado tuna raia wengi. Sisi wenyewe ndio maana nimekwambia tunakoelekea tunaweza tukawekewa target ya kuzaliana. Naweza kuambia mwisho watoto watatu tu usiendelee.
Sasa hatuna changamoto kwenye eneo la goalkeeping,
Magolikipa tunao wengi katika ardhi ya Tanzania. Hatuna changamoto kwenye swala la goalkeeping. Yaani sisi tuna Aishi Manula, tunao kina Ali Salim, bado magolikipa bora ambao wanaweza kudumu kwenye timu yetu ya taifa. Yaani
hawapati nafasi kwenye vilabu.
apate nafasi, kupata nafasi sio solution, ni kupambana wenyewe. Kwani yeye Aishi Manula alikuwa apate nafasi kwenye Simba Sports? Sasa alikuwa anapata nafasi na mpaka sasa hivi Simba Sports si yupo. Kuna mtu manake kamzidi kiwango kwa kipindi hichi. Kwa hiyo lazima huu ni muda wake naye kufanyaje? Wa kuendelea kula mtoli. Kashakula sana nyama, kwa hiyo mwache aendelee kula mtoli, lakini anapoenda national team, Aishi Manula bado anafanya kazi vizuri national team. Sijaona kwamba tuna upungufu wa golikipa. Lakini hii yote ndio maana nimekwambia ni kufeli maisha kwa hawa viamba mkumbe. Si umeelewa? Ni kufeli maisha kwa hawa viamba mkumbe, na ndio maana wanarukaruka.
Sawa? Huwezi kumsajili golikipa alafu unampeleka kwa mkopo Singida, unatengeneza mipango abadilishe uraia, baadaye kwa mchukue kule arudi kwako. Haya, akifeli kule Singida utambadilisha tena uraia arudi kwao. Kwa hiyo mimi nasema hao jamaa zetu wameshafeli. Hawa wameshafeli. Kama na mwajiri, wamwajiri moja kwa moja. Na kama hana uwezo wa kuajiri wachezaji wa kigeni, watuambie sisi hela tunayo. Tena tunachanga sisi tu mashabiki, sio viongozi. Watu waambie tu bwana kuna mchezaji tunamtaka, wakitupigia simu si faster tu. Sawa, watoe namba tu, sasa ndani ya wiki moja tu hiyo hela ishapatikana kuleta mchezaji wanaomtaka yoyote yule wa kigeni. Sasa sio kutoka kwenye bara la Afrika, hata barani Ulaya sisi tunawaletea.
Simba hela mnayo, mbona kuna wachezaji misimu miwili mfululizo mnakosa kuwapata?
Mchezaji kama nani? Tumemkosa, tusimpate. Yaani tumuhitaji mchezaji na hela yetu tumkose. Nani tumemkosa?
Aziz Ki pekee mlikuwa mnamtamani na mkamkosa.
Hivi wewe Simba amhitaji mchezaji anaweza kumkosa? Elia Mpanzu au wenzetu walijaribu kutengeneza mazingira na wakala wake ampeleke huko Ubelgiji wapi? Elia Mpanzu anachukua saizi yuko wapi? Saizi Elia yuko wapi? Hawakumtaka hao? Hawakumtaka. Nani yule pale yule mtoto wa Coast yule? Wamemharibia maisha yule. Yule mtoto la Mekilawi. Saizi unamuona hafanyi tena ile kazi ambayo alikuwa anafanya Coast. Yaani sasa hivi kama mchezaji ambaye wa kawaida sana. Yaani mchezaji mbovu mbovu kupitiliza. Yule sio kwamba uwezo umepungua. Akili yake haiko sawa.
Chama tu mlishindwa kuweza kumwongezea mkataba Chama.
Kwani Chama kadumu Simba miaka mingapi? Miaka 6 Chama yuko Simba. Sasa wanasema tumeshindwa kumuongezea mkataba. Hiyo miaka 6 nani alikuwa anamlipa? Jina la Mwamba Lusaka kalipata wapi? Chama kacheza robo 4 za Champions League. Sasa hizi muulize Chama ana robo ngapi kule alikoenda? Kule alipokwenda ana robo ngapi? Kule ana kundi tu la maembe. Kule ana kundi lake la maembe. Hawa na nini kule? Lakini wakati yuko Simba robo 4 kacheza. Sawa? Kaenda Morocco, kacheza hata makundi. Sikarudi. Kwa hiyo Chama alikuwa na uwezo kudumu Simba kama tulikuwa tunaendelea kubaki naye, lakini tumemuona kwamba umri umeshaenda, sawa? Na tuliona tu aende tu anapopataka akamalizie maisha, kwa sababu aliforce kwenda kumalizia maisha. Tukamwambia nenda Kigoma mwisho wa reli. Ndio yule kafika saizi kashaenda kumalizia maisha. Na msimu ujao anamwaga yule. Msimu ujao yule wanamwaga, sababu kaingia mkataba wa mwaka mmoja. Sasa msimu ujao anabaki yule. Anaondoka yule. Anaenda kufua nguo za watoto wake nyumbani kwao Zambia.
Mo Dewji alizungumza kwamba Chama alikuwa na tamaa kwenda Young Africans. Wewe una maoni gani juu ya hilo? Unaungana na boss?
Alikuwa na nini?
Na tamaa.
Sio tamaa, alikuwa anaenda kumaliza mpira. Yaani yule alikuwa na tamaa akamalize mpira, muda wake kumaliza mpira ulikuwa ushafika. Kwa hiyo Simba alikuwa anaona kama tunamchelewesha. Ndio yule tushamsukuma sasa. Ndio yule pale yule. Oh, anatupeleka finali. Finali makundi. Ndio finali hiyo. Hata finali ya FA wanaocheza kesho kutwa anaweza kawapeleka. Hiyo anaweza kawapeleka, ndoto zao zitatimia. Lakini finali ya Champions League ishafeli. Mchezaji yoyote ambaye anahitajika na Simba hawezi kukosekana. Sawa, walimtaka Kibu Dennis, wakatengeneza mazingira hivyo hivyo. Akazunguka huyo, lakini Kibu yule karudi unyamani na anakipiga anakiwasha. Yaani wao wamekuwa watu tu, ndio maana nimewaita mabwaga bwaga, kuwatapeli wachezaji kwa maneno. Hao wazunguke ili wadondoke kwao. Sasa wakitaka waje front moja kwa moja. Bwana tunamtaka fulani, sisi tutawapa. Wasihangaike kuzunguka zunguka mibuyu. Waje pale moja kwa moja. Bwana tunamtaka fulani, sisi tunawapa, hatuna shida. Maana tunaona saizi washafeli maisha. Sasa kama unamleta mchezaji wa kigeni unatengeneza mazingira abadilishe uraia, unampeleka Singida. Alafu baadaye aje kwako. Kule akifeli unampeleka wapi? Utampeleka Kiamba Mkumbe?
Emmanuel Adebayor Simba mlimkosa kwa fedha.
Tuloshindana na Adebayor, tuloshindana nao sio Tanzania. Tumeshindana na watu wenye hela nyingi, na ndio maana wenzetu wakatuzidi wakamchukua. Hatuwezi kumnunua mchezaji bilioni 2, bilioni 3. Alafu kaja hapa kafeli. Sisi hatuwezi kupata hasara mchezaji sio kununua hela hiyo. Yaani sisi tukiona tunaenda sokoni kushindania mchezaji, tunategemea tunashindana na nani? Sababu kuna mwingine ananunua kwa miemko. Kwani hata Mabululu si tulimtaka sisi? Watu wameenda kuweka bilioni 4 na point. Sasa Mabululu mimi nikachukua nikaweka bilioni 4. Bilioni 4 tunapata wachezaji wangapi bora? Bilioni 4 tunapata wangapi? Sasa nikahangaike kwa mtu mmoja kwa bilioni 4, lakini wale pale wamemchukua bilioni 4, wale pale wamebaki nayo kwenye ligi kuu. Tumewaondoa hapa na bilioni 4 yao walioitoa. Kwa hiyo binafsi mchezaji bora sio lazima ununue hela nyingi. Mchezaji bora unaweza kumnunua hela ndogo, ukawa unamulisha, unampa malisho bora na aendelea kufanya vizuri kwenye timu yako. Kwa hiyo mimi naamini Simba bado ni klabu bora, inaweza kusajili mchezaji yoyote. Au ndugu zetu washafeli maisha. Kama wanataka mchezaji wa kigeni waje kwetu, watu waambie sisi mashabiki wa Simba, wataje namba.
Manzoki mlimkosa Manzoki.
Manzoki hatujamkosa, kulikuwa na watu walitengeneza mipango miji tu. Siwezi kumkosa mchezaji sasa kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki hakuna mchezaji ambaye anaweza kushindwa kuja Tanzania. Anaweza kushindwa kuja Tanzania. Wachezaji wangapi tumechukua kutoka Afrika Magharibi hapo tunatamba nao? Wewe kuna Waarabu wangapi wanacheza ardhi ya Tanzania? Hapa kuna Waarabu wangapi wanacheza ardhi ya Tanzania? Si mchezaji mmoja na kaletwa na Simba. Sawa, Ayubu Lakred ndio Mwarabu wa kwanza kucheza ardhi ya Tanzania. Kaletwa na nani? Sio Simba Sports. Waambie wakasajili Mwarabu saizi. Kama wana uwezo wakasajili Mwarabu amlete hapa.
Saizi hao wanataka watu kuwabadilisha uraia ili mradi wapeleke sehemu waje wacheze. Muondoeni Diarra basi. Nampeleka huko unapeleka nini? Muondoeni Diarra, mbadilishe uraia, mwacheni hapo. Adake. Hao bado ninamwamini sana. Huyo muondoeni akadake mishale mbele huko, mleteni huyo mlomleta sasa hivi aje kudaka. Nampeleka Singida ili weje. Hao washafeli maisha blaza. Yaani saizi wanatapatapa tu. Yaani huyo mfamaji. Washafeli maisha.
Kitu gani ambacho unawashauri Young Africans kwenye engo hii ambayo imetokea kumsajili mlinda mlango alafu hawamtumii wanapeleka kwa mkopo Singida?
Ushauri wangu, kama pesa zao hazina kazi, waendelee kupeleka kwa watoto yatima. Kwa sababu kuna mshabiki wao mpaka leo hii anaumwa, lakini wanashindwa kwenda kumsupport mpaka leo hii. Ni bora hiyo pesa wangepeleka pale. Sawa, kwa yule jamaa pale, Ngosha Yanga yuko pale, nini Saratoga pale nyuma ya Mana, waende wakamsaidia aende hospitali. Atakuwa kwenda kuwekwa nyonga bandia shilingi milioni 12, wakapeleke pale. Kuliko mnaenda kusajili mchezaji afu mnampeleka kwa rafiki yenu huko. Inakuwa haistahili. Kama mmemleta hapo mwacheni acheze hapo. Na kama mmeshindwa basi hizo pesa kamsaidieni ule mtu wenu, mwanachama wenu kindakindaki, shabiki yule maarufu anasafiri na timu kokote pale. Leo yuko chini mwaka wa 4 huu. Hiyo pesa bora mkamsaidie yule. Pengine itakuwa mtapata nini huko? Maua mazuri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kuliko kuwa mnamwaga mwaga hela tu ovyo, mnasajili wachezaji mnabadilisha uraia, afu akienda kule akifeli bado atarudi Jangwani. Huyo mchezaji akiumia hapo ndo basi na anaondoka. Sababu nimesikia huyo nani huyo? Ya Ukwasi sijui wamemfanyia upasuaji. Huyo akichukua muda tu kupona anaondoka. Walivyokuwa wana uvumilivu hao. Hawa kai na mtu hao. Fast tu anaondoka. Hao noma, hao yani hao adui sana.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.